Sisi kama Artwood kushirikiana na The Ace of Diamond tuliamua tutafute balozi ambaye atakuwa anatuwakilisha vyema mtaani. Kama vijana tulitamani kutoa fursa kwa mabalozi wengi wengi, lakini tukafikiria tutoe kwa kijana mwenzetu ambaye ni mdogo ambaye anafanya vizuri sana. Napenda kumtambulisha mdogo wangu. Atazungumza mawili machache, mawili matatu kwa ajili ya ubalozi wake, lakini waandishi wa habari na Watanzania tunamtambulisha rasmi kwamba huyu ndio balozi wetu wa The Ace of Diamond.
Hello Tanzania, mimi naitwa kwa majina naitwa D Voice Jini London Boy. Ni msanii wa Tanzania ambaye anaimba mziki wa Singeli. Leo nipo hapa kwa ajili ya kuzungumzia hii product ambayo tumeanza nayo ya The Ice Diamond. Yaani product ambayo kwanza watumiaji wake wanaendana na sisi ambao tunafanya mziki wao. Kwa hiyo ni rahisi kusambazika, ni rahisi kuwashawishi. Unajua kila kitu kinaenda na ushawishi. Kuna wasanii wakubwa wengi ambao ungesema walete kutokana na hii product isinge matter, ingekuwa ni different. So mimi kama msanii nimeamua kuwa balozi kwa sababu kwanza naamini kupitia mitaa, mitaa itakubali kwa sababu sisi wenyewe tunatokea kitaa, wote sisi tumetokea kitaa, hamna ambaye katokea ushuani. Kwa sababu tumetokea kitaa, kitaa kitakubali na tunajua tuanzie wapi, tutokee wapi. Tuanzie mtaa gani, tuingie mtaa gani, mradi biashara isukume, biashara iende. Pia sisi wenyewe tunajua tumpe nani, nani na nani tumfate, ili mradi mtu ashawishike kutumia. Still kwamba hii ni biashara ambayo tunaenda kuianzisha. Mimi kama balozi nipo tayari kushirikiana na kampuni yangu kwa hii ambacho tunaenda kukifanya. So Watanzania, mimi kama msanii wao, kama walivyonipokea katika music, walivyonipokea kutoa hit song nyingi, wanipokee pia katika The Ice of Diamond, ili mradi tuwe pamoja. Mimi na imani kila mtu ataenjoy. Wanangu wa Singeli, wanangu wa nini, wataenjoy. The Ice of Diamond ni bora kuliko zote. Mwamba kaingia mtaani, get ready for this. Pia biashara yetu ya The Ice of Diamond, kinywaji chetu pendwa, tayari kipo Dar es Salaam na tumekifikisha katika wilaya zote tano ambazo zipo katika Dar es Salaam: wilaya ya Temeke, Ilala, Ubungo, Kigamboni na nyingine zote. Kinywaji chetu kinapatikana in short Dar es Salaam nzima, na kama haija kufikia suni na kufikia kwa tayari, mimi na imani utaenjoy kwa sababu una ladha tofauti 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 na vinywaji vingine vyote. Utachagua wewe, usipotaka hii utakunywa hii, usipotaka hii utakunywa hii, ila mimi na imani utaenjoy. Mwamba kaingia mjini. Shit.
Dar es Salaam. Product yetu inazalishwa na kampuni ambayo ipo Arusha, inaitwa Double Diamond Holdings, na tunazalisha product tatu kwa jina la The Ace of Diamond. Tunazalisha product tatu ambayo ni Gin Original, lakini pia tuna Gin Strawberry na pia tuna Gin Pineapple. Hizi product tatu tayari zinafanya vizuri kwenye baadhi ya maeneo hapa nchini. Product yetu inafanya vizuri mkoa wa Manyara ambao ni Karatu, alafu tuna sehemu ambayo tunafanya vizuri pia zaidi ni Arusha ambayo ndo product inazalishwa, lakini pia tunafanya vizuri Tanga, tunafanya vizuri pia Morogoro. Sasa kwa sasa tunataka tuingie kwenye soko la Dar es Salaam. Na Dar es Salaam tunakuja sio kujaribu, bali tunakuja kuingia sokoni na tunawaletea Watanzania bidhaa yenye ubora, na tunakuja mjini na hashtag tunayoita Mwamba ameingia mjini. Kwa hiyo tunawakaribisha Watanzania wote, hasa wana Dar es Salaam, kutuunga mkono sisi kama The Ace of Diamond na product yetu, na tutakuwa na mambo mengi pamoja na kutambulisha hapa. Tutakutana sokoni, tutakuwa na mambo mengi, tutakuwa tuna bonus tunafanya mauzo, tutakuwa pia tuna giveaways nyingi. Kwa hiyo watu wakae tayari.